Uzalendo unafuatana na uadilifu, kufanya kazi kwa heshima na nidhamu, discipline kwenye kazi, discipline kwenye maisha. Haya yote tunayajua, haya tunayafanya day to day deliberation tunafanya, kila mtu anafanya kwa uadilifu. Uadilifu ni jambo kubwa.
Hayo ameyasema Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati wakati ilipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2019-2020. Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wote wa wizara hiyo na kueleza kuwa yeye binafsi pamoja na serikali wameridhika na utendaji wao wa kazi.
Nimesema kwa jumla wizara hii, kila idara, kila taasisi, kila unit, yote imekwenda vizuri sana. Miaka hii tangu mimi nimeingia, mambo tuliyofanya wananchi wanajua makubwa sana.
Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe kuongeza kasi katika utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uingiaji wa vyombo vya moto kwa kushirikiana na taasisi nyinginezo ili zoezi hilo liende vyema. Rais Dr. Shein pia ameitaka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja inaweka huduma ya umeme unaotumia nguvu za jua katika kisima kimojawapo kwenye visima vinavyosimamiwa na mamlaka hiyo. Rais Dr. Shein ameipongeza Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA kwa kuja na hoja serikalini ya kujenga jengo jipya la ofisi liliyopo Maisara, hatua itakayozidisha ufanisi na kuinua ari kwa wafanyakazi kufanya kazi ipasavyo. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee amesisitiza haja ya kuwepo kwa usimamizi mzuri kwa watendaji wa wizara hiyo kutokana na sekta zake kuwagusa wananchi moja kwa moja. Mapema Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abu Talib akisoma utangulizi wa utekelezaji wa wizara hiyo amesema kuwa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati inatekeleza malengo na mikakati ya serikali.
Msisitizo umewekwa kwa kufuata sera na mipango mikuu ya taifa kama vile Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2020.3, sera za sekta husika, Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015-2020 pamoja na maagizo kutoka Serikali Kuu.
Akigusia suala la nishati, Waziri Salama ameeleza kuwa hadi hivi sasa jumla ya wawekezaji wasiopungua 47 wameonyesha nia ya kuwekeza katika miradi ya nishati ya jua, ambapo miongoni mwa wawekezaji hao ni Mirambo ya Tanzania na Green Energy ya nchini Kenya. Nao viongozi wa wizara hiyo wamempongeza Rais Dr. Shein kwa maelekezo yake anayoyatoa kwao, hatua ambayo inawarahisishia kutenda kazi zao kwa ufanisi, huku akimhakikishia kuwa wataendelea kutekeleza vyema kazi zao ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wote wa Zanzibar. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.